John Heche, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara, ameeleza kwa kina kilichomfikia baada ya kukamatwa siku ya jana akiwa jijini Dar es Salaam. Na katika mahojiano yake amezungumza kwamba jaribio la kukamatwa kwake ni jaribio la utekwaji nyara. Heche amezungumza hayo wakati akizungumza na DW, hiki ni chombo cha habari cha kimataifa Deutsche Welle kutoka nchini Ujerumani. Sasa maoni ya wadau yamekuwa ni mengi sana baada ya Heche kusema kwamba kukamatwa kwake lilikuwa ni jaribio la utekwaji nyara, yani kushikiliwa na kisha baadaye kuachwa. Huyu mwingine anasema viongozi wa vyama vya siasa nchini waziheshimu mamlaka ili kuondokana na migogoro isiyo na tija. Sasa huyu mwingine yeye ameamua kusema kwamba vyama vya upinzani hapa Tanzania vinakandamizwa sana. Anasema vyama vya upinzani nchini Tanzania vinakandamizwa sana pindi wanapotimiza wajibu wao au kupinga mambo fulani kutoka chama tawala. Huyu mwingine anasema poleni sana viongozi wa upinzani haswa wa Chadema kwa misukosuko ambayo mnapitia. Huyu mwingine anasema hili wanalolikuza Chadema ni kukosa heshima juu ya Watanzania, nchi na sheria zake. Huwezi kukurupuka kama unarudi nyumbani kwa mkeo. Labda waseme jeshi la polisi wao waliomba barua na jeshi likawapa ruhusa ya kufanya mkutano, tena kwa barua, ndio utaratibu wa sheria. Kama hawakufanya hivyo walistahili kutwangwa bakola kuwafundisha nidhamu. Huyu maoni yake ndiyo hayo. Huyu mwingine anasema no what, no election. Huyu mwingine anasema kwa mazingira yaliyojitokeza siku ya jana, hakika ni jaribio la utekaji. Jose Alfayo alizungumza hivyo. Lakini huyu mwingine anasema kipindi najua nilisikia neno linaitwa siasa, kipindi nakuwa nilisikia neno linaitwa siasa ni mchezo mchafu. Nimeanza kuelewa nini maana yake. Nikiwa kama Mtanzania naomba wananchi waelewane, tunahitaji amani kuliko kila kitu. Huyu mwingine anasema kulingana na uroho wa madaraka utamaliza upinzani kwa kuwatesa. Huyu mwingine anasema shida ni nini wapinzani Afrika wanawekwa ndani na kushtakiwa sana. Huyu mwingine anasema yes, nawaza na sipati jibu kwa nayoendelea kwa baadhi ya wanasiasa, ikiwamo kuuawa, kukamata kamata, uchomaji wa gari za kada. Lakini pia huyu mwingine anasema ni vyema viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakawa watulivu kusubiri hatima ya kiongozi wao Tundu Lissu kuliko kuendeleza migogoro. Huyu mwingine anasema tunaomba amani ya kudumu iwepo nchini mwetu Tanzania kwenye harakati za kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu nchini Tanzania. Huyu mwingine anasema nyakati hizi za kuelekea uchaguzi tutasikia mengi. Kutekwa ni kauli mbiu kwa baadhi ya viongozi wa upinzani, kwani si jambo geni, walishawahi sema waliotangulia. Huyu mwingine anasema hii kamata kamata ya viongozi wa Chadema haipendezi hata kidogo. Huyu mwingine anasema unapodai umetekwa na serikali, nadhani serikali inapokuwa na shida na mtu au kiongozi fulani humuita kwa uwazi na kwa usiri, inategemeana mazingira pamoja na wakati. Huyu mwingine anasema Tanzania ni kisiwa cha amani, sasa huku tunakoenda sijui. Sawa, maoni ni mengi sana, hayo ni kwa baadhi tu kuhusiana na kile ambacho John Heche amezungumza kwamba kukamatwa kwake ni jaribio la utekwaji nyara dhidi yake. Nini maoni yako? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote, na hivi ndio mimi husema.